Ah, blaza wangu.
Mambo anasema ndugu yangu.
Ah, vipi blaza?
Ndugu wangu. Ah, fresh mwana mpota hivyo.
Kama kawaida.
Hebu kaa kwenye kiti kwanza. Oya.
Eh bwana.
Long time ujue.
Ah, sio poa blaza. Vipi kwanza?
Ah, bwana mambo fresh tu, sijui wewe ndugu yangu kimya hiki yani.
Za masiku.
Bwana mimi namshukuru Mungu.
Wewe ndo adimu.
Sasa mwanangu niende wapi?
Sasa mimi kila nakohangaika, napitia hivi, napitia hivi, napata vikazi kibao, nakutafuta blaza wangu wewe sikuoni.
Niende wapi ndugu yangu? Na ndio maana mimi nakupenda, huwezi kunitupa ndugu yangu. Kwa kupata kazi unifuate siku zote ndugu, hawatupani.
Ya. Sasa sikia sasa blaza.
Eh, ndio.
Kuna jambo limetokea.
Ha, ndugu yangu.
Yule bosi wa bondeni kule, si unamjua yule bosi yule mwenye eka 6 kule?
Sana sana.
Yule bosi kaingia.
Eh?
Umeona? Halafu hela mfuko wa shati.
Ah, ana longolongo.
Yaani nikisema hela mfuko wa shati, yana longolongo blaza.
Au ndio mimi nawatakaga sasa.
Sasa mimi nikaona vipi niwaambie vijana wengine eti niwachukue tu wale sijui akina nani, sijui akina Sulaimi, akina nani.
Uniache mimi ndugu yako.
Damu mzito kuliko maji.
Sio nikwambie kitu gani ndugu yangu?
Umeona? Kwa hiyo bro, mimi ndo nimekuja hapa ya kupanga kesho asubuhi. Umeona? Njoo mtaani.
Mage. Mage.
Poa, mzima.
Mimi mzima sio wewe.
Safi, za kwako?
Mimi fresh sijui kabisa.
Nipo, sijui wewe.
Naona sasa onekani.
Kawaida mambo mengi.
Niambie nipange.
Nikupange nini?
Kwani tunaongea nini?
Hivi mimi na wewe kumpanga mwenzake nani?
Wewe naona kitambo sana unanizungurusha na unanipigisha kona.
Nipo.
So kweli mimi mbona nakutafuta uonekani.
Umenitafuta wapi?
Nimeingia hadi mtaani kule sikuoni nini.
Kwa muda wote niwe mtaani mimi nimekuwa nini labda?
Niambie.
Mlango, kufuli au?
Niambie.
Wewe ndo kuniambia mimi.
Kwa mimi kila siku unielewi. Jibu langu oh, kesho kesho kutwa unanizungurusha.
Ah. Hivi unajielewa kweli wewe?
Najielewa ndo maana yani nakufuata sana.
Hujui habari ya mjini ya sasa hivi?
Sielewi.
Watu hatutaki maneno. Sasa hivi mchawi maokoto. Tunataka maokoto.
Ungeniambia kama shida yako hilo, mimi nimekupenda.
Kwani mpaka uambiwe? Ina maana unapomfuata mwanamke, unajua kabisa namfuata mwanamke, lazima uwe na
Maana kama biashara unafanya wewe tu.
Mtoto. Babu we, unaambiwa sasa hivi upendo wa bure ni kwa mzazi wako tu peke yake. Upo kwa mtu mwingine.
Mazali nakupenda sio kesi.
Kama sio kesi ndo umalize.
Ukija mtaani yani kila kitu. Panga kule kazi ya panga. Chukua zina lako, tunaingia chaka.
Ndugu yangu Gibbs, unanijua mimi nikija. Sitaki longolongo juu.
Mimi sikupingi.
Sasa nini?
Yeah.
Ndio kama ulijua mimi jana tu hapa mwanangu nimehesabu pao mazingira sio mazuri. Kwa hiyo yani kitu cha kuja kusema kuna issue ya kazi. Mimi nakushukuru sana.
Basi hilo limeisha. Ngoja mimi kwanza niwahi sasa.
Au sio?
Unajua brother. Ah.
Sasa ndugu yangu, mbona haraka haraka, hebu kwanza kaa chini kwanza.
Yeah.
Mbona hivyo ndugu yangu?
Yaani brother wewe.
Ah. Wewe una wasiwasi gani kwa hapo kwa ndugu yako?
Haya sasa. Ah, sasa nijaze maneno. Maana uishiwi maneno.
Najua unalijua kumbe. Sasa ndugu yangu Makongonyongo, tuache masiala ujue.
Yeah.
Kuna kitu nitakwambia nikata kukisahau, ndio maana nakwambia kaa chini usiondoke. Mimi kwa nahitaji ile tunguli.
Niambie bro. Ah.
Ile ya maka ile.
Ah.
Nilikuwa nahitaji ile tunguli ya asili ile.
Ah.
Mimi najua utakuwa nayo wewe.
Du, bwana.
Wewe unajua kutunza vitu.
Ah ah, yani wewe blaza wewe. Yaani kwa kumbukumbu tu na kukubali.
Umeona?
Sasa sikia blaza, nikwambie kitu kimoja.
Ndo hivyo.
Hiyo sio kesi.
Fanye. Ai.
Sio tunamaliza.
Toa. Hapa sasa.
Hapo vipi?
Hapo fresh. Wala unaonaje?
Ah. Baridi.
Sasa hapo wewe tu. Location wapi?
Nyumbani nifuate.
Poa. Haina tabu.
Twenzetu.
Bwana feli mimi, bwana feli wewe.
Wewe yani kila siku mara hivi mara hivi. Sasa hapo nini?
Hapo nini nini?
Sasa umebomoka hapo. Sasa hapo umebomoka.
Jabomoka. Na kufanya mambo tangu zamani.
Sasa.
Kumbe huko ndo hapa ndo unapokaa.
Sio mbali wala nini.
Kwa kuwa anakuwa mbali kwa sababu ndo mwenyewe.
Wewe si uko wewe si unajiogopa. Oh, mbali mbali wapi? Tushafika sasa hapo mbali hapo.
Kama unavyonijua mimi mdogo wako Makongonyongo.
Sasa.
Sina tabu, sina mambo mengi. Kwa kuhusu kile kidude, mimi sina kazi nacho. Umeona? Kile kidude ni kitu cha kwenda nyumbani na kukuchukulia na kuja kukuletea. Mimi yani kifupi mimi sina kazi nacho. Yaani sikihitaji kabisa. Yani sina kazi nacho kabisa.
Yaani mdogo wangu hakuna siku nilofurahi kama leo kuniambia kwamba una kazi nacho afu utanikabidhi mimi kaka yako.
Brother. Yeah.
Yaani najisikia najiona mpana.
Sasa sikia brother, tusimwage mchele kwenye kuku wengi. Ngoja mimi nikakuletea sasa hivi.
Basi haina shida ndugu yangu.
Basi poa.
Oya mate kabla hajakauka ndugu yangu sasa.
Oh, chapu kwa.
Poa, mimi nakusubiria.
Friji langu aligandishi.
Haya. Mau. Yaani hajui. Huyu Makongonyongo huyu hajui ninachokifanya. Yaani nikipata itunguli atakiona cha moto. Yaani subiri atajua. Hajui huyu. Hajui, wewe subiri. Wewe subiri nikipata itunguli ataitumia vibaya sana. Nataka niitumie vibaya sana. Na ndio maana hajui nimemdanganya. Yeye si mtoto mdogo ule. Mimi ndo nimeanza kuzaliwa. Makongonyongo atanifanya nini? Mimi ndo mkubwa. Unaleta masiala mimi. Nikipata tutunguli asili nikipata. Shughuli imeisha. Yaani imeisha.
Karibu hapa ndo nyumbani.
Wewe tena.
Wewe Makombonyoko, najua ulichotumwa na kaka yako. Usiende kumpa kaka yako ile tunguli ya asili.
Nataka nijue Mage yuko wapi.
Mwenyewe sielewi mkulu.
Unasemaje?
Sielewi mkulu.
Namhitaji Mage mara moja. Umeelewa Kashindi?
Sawa mkulu.
Mara moja Mage yuko wapi? Unaleta masiara katika ngome yetu. Na mnajiriki kuchafua. Kashindi. Namhitaji Mage mara moja. Sawa? Mage!
Allah! Allah!
Mage. Ulikuwa wapi? Mage. Ulikuwa wapi? Mage. Ulikuwa wapi?
Samahani mkulu, nilikuwa nimepata dharura.
Dharura. Dharura. Mage. Mage. Dharura. Mage. Ulikuwa wapi?
Nisamee mkulu. Nilipata dharura.
Huruma sio malezi. Ustahili kupata msamaha. Sawa?
Nisamee mkulu.
Unajua kwenye chama chetu tutaki kuvunja miko. Sawa eh? Utakiwi kuvunja miko, Mage.
Mkuu, astahili kusamehewa kabisa huyo. Apate adhabu.
Huruma sio malezi. Unastahili kupata adhabu. Tena kali sana. Unasubutu kuniongopea mimi mkulu? Mage, nakukondani sana. Wanga wa mtima wanga. Unastahili kupata adhabu. Ulikuwa wapi?
Nilienda kumwangalia mtoto wa jirani yangu anaumwa mkuu.
Ulienda kumwona wapi?
Nilienda kumwangalia mtoto wa jirani yangu anaumwa.
Mage. Ulikuwa wapi? Sasa nitakuonesha. Hapa wapi? Na huyu nani? Nakuuliza wewe. Kashinde. Namuuliza wewe, mbona ongei? Ulikuwa wapi?
Sema.
Hapa wapi?
Ficha ficha wewe.
Bibi.
Mbona una hema, imekuwaje tena?
Za saizi kwanza bibi.
Safi za huko.
Safi, shikamoo.
Marhaba.
Da, bibi. Mimi na tatizo.
Tatizo?
Kucha kwa leo. Mimi nimeamka asubuhi, nimeenda kwa kaka Kitana.
Ndio.
Umeona? Nilikuwa na dili la kazi. Kuna bosi yule bondeni kafika.
Ndio.
Umeona? Anaika kama sita hivi. Nikaona sio mbaya, nikamwambia kaka Kitana ile kazi. Nimeenda pale nimemueleza kaka Kitana ile kazi, kweli tumekubaliana twende kuipiga kesho asubuhi. Umeona? Ila kaka Kitana analetea mambo yake ya ajabu mengine, ananiambia kwamba anakitaka kile kitunguli.
Kitunguli?
Eh, kile kitunguli cha asili. Sasa mimi nikaona sio mbaya kwa kuwa kile kitunguli bibi mimi sina kazi nacho kama unavyonijua mimi mwenyewe.
Ndiyo.
Mimi sina kazi nacho. Umeona? Sina kabisa yale mambo, na yale mambo mimi niliyakataa tangu zama hizo. Umeona? Nikaona sio mbaya, Umeona? Niende nyumbani nikamchukulie kile kitunguli. Ila cha kushangaa bibi yangu nafika njiani.
Ehe.
Yaani imenitokea jini, sio jini, yani basi tu mauzauza. Ananikataza lile jini, ananiambia nisiende kuchukua ile tunguli, umeona? Nisiende kumpatia blaza Kitana. Umeona? Afu kisha akayayuka. Yaani mimi mpaka sasa hivi unavyoniona bibi yangu nimevurugwa, yani nimevurugwa.
Ni sawa, lazima atokee huyo shetani au jini akukataze, kwa sababu yani kile kitumba nani kitunguli usilopoke kumpa hata siku moja. Kile ni kitumba cha marehemu babu yako, ni cha asili, usimpe.
Ah, ndio bibi.
Unanielewa? Huwezi kujua huyu kaka yako Kitana anakwenda kufanyia nini. Inawezekana anaendelea kufanya mambo mabaya akatuteketeza wote. Aaminiki, ana roho ngumu yule kaka yako Kitana. Kwa hiyo usiende kumpa hicho kitumba mjukuu wangu, tutakwisha.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Kwa sababu tangu lilinitokea lile jini, moyo wangu unakosa kabisa amani. Na ndio maana nikaona yani sio, yani nisipitie kabisa nyumbani. Nikaona bora tu nije tu kwa bibi, kwa wewe bibi nikueleze, kwa sababu wewe mimi ndo msaada wangu mkubwa.
Umefanya vizuri.
Sasa bibi, mimi sijakuja kuchelewa.
Ehe.
Kwa sababu ndio nilikuwa naenda, nataka nifike nyumbani, niende kwa yule bosi nimjulishe kabisa kwamba blaza kule kakubali na asubuhi tunaenda.
Haya.
Kwa hiyo mimi naondoka.
Haya.
Ila uliloniambia nitalifanyia kazi.
Eh. Haya. Wewe Makongonyongo, usisahau ukajisahau ukampa, usimpe chonde, tumekwisha.
Naam bibi. Ah bibi, mimi nitalifanyia kazi.
Haya.
Poa bibi.
He. Huyu Kitana. Najua ananichanganya. Anang'ang'ania kile kibuyu cha asili, kitumba cha asili, yeye cha kazi gani? Analijua nini huyu mtoto? Huyu atakuwa na michezo mibaya, na akishachukua kile kitumba cha asili tumekwisha.
Unastahili kupata adhabu. Kashinde.
Mkuu.
Kashinde. Inastahili ukampe adhabu. Na una bahati sana. Ukifanya masiara na kugeuza nguchiro. Kampe adhabu.
Sawa mkuu.
Kampe adhabu. Unastahili adhabu. Fanya haraka. Oh no. Mimi ndo mkulu. Na huyu mwanaume aliyemdanganya mfuasi wangu Mage anastahili kupata adhabu. Na adhabu yake aweze kusimama maisha yake yote.